Tukifahamu. Kwa hiyo hapa kuna madhumuni ya baraza kwenye katiba yetu, yapo madhumuni 17 ambayo ndio madhumuni makuu ya chombo chetu, na Mheshimiwa Mufti Samaha Mufti siku zote amekuwa akihimiza na kuambia viongozi wa baraza watoke kuongea na Waislamu, kuwafahamisha kwamba BAKWATA ni tofauti na jinsi inavyochukuliwa na watu katika mitazamo. Kuna mtu mwingine anazungumza BAKWATA kwa namna anavyojua yeye. Isije katokea labda kuna mtu aliwahi kuharibu ikaonekana ndio sura ya nini ya BAKWATA ndivyo ilivyo. Isije ikatokea mtu aliharibu hapa bodi ikaonekana ndio sura ya bodi jinsi ilivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kukuta anatenda kinyume na madhumuni ya nini ya bodi ilivyoanzishwa. Tusije tukabeba kwamba hawa ndivyo walivyo, kumbe ni vitu viwili tofauti. Sasa nitakuombeni kwa ridhaa yenu, mridhie nisome madhumuni yetu ya baraza. Nitatoa na katiba ambayo madhumuni hayo kwenye katiba ni sehemu ya pili ya katiba yetu, ni ibara ya 9 ambayo inazungumzia madhumuni. Anasema madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yatakuwa yafuatayo: Moja, kusimamia, kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Hili ni dhumuni la nini? La kwanza. Ukiliangalia hili linaweza kuwa na tofauti na hisia ya Muislamu yote. Yaani tusiwe na vyuo, tusiwe na mashule, tusijenge. Haya ndio malengo ya Waislamu wote, kwa sababu kwa swala la elimu ndio jambo la kwanza, ndio jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu amelianzia yeye, waallama Adam al-asmaa kullaha kwanza, na mtume wetu iqra bisma la kwanza, wote ni swala hilo. Hili ndilo dhumuni la kwanza ambalo sidhani kama kuna Muislamu yeyote anaweza kusema kwamba hili si jambo jema. Ni namna gani tunalisimamia kama Waislamu ndio shida hapo. Lakini madhumuni haya kwa Waislamu wa Tanzania kama tutayafanyia kazi, ndio malengo ya nini ya dini kwa Waislamu wote. Hatakiwi Muislamu awe mjinga mjinga, hatakiwi Muislamu awe hana uelewa wa dini yake, hana uelewa wa dunia yake. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo moja ya dhumuni kuu la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni kusimamia Waislamu, kufungua, kujenga na au kusaidia na kuendesha vyuo vya dini na elimu ya dunia kwa Waislamu wa Tanzania na kutoa uwezo wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa Kiislamu. Hili ni dhumuni kuu la kwanza. La pili katika madhumuni ya baraza ni kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini na kukemea mambo yanayoleta kero kwa Waislamu. Hili jambo ni dhumuni katika madhumuni makuu. Sio kwa kuwa ni dini basi ichezewe, idhalilike, idhalilishwe, Waislamu wasiseme. Hapana. Baraza la Waislamu na Waislamu tuna wajibu kwa mujibu wa katiba yetu, na hii katiba ni ya BAKWATA, lakini madhali imepitishwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, ina maana inatambulika katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa nini wa Tanzania. Kuvunja katiba hii au kuvunja katiba nini ya bodi ambayo imesajiliwa RITA, ndivyo inatambulika kwenye katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa nini wa Tanzania. Kuvunja kwa makusudi ni kuvunja nini? Sheria. Kwa hiyo tunajitia unyonge tu sisi wenyewe wa kushindwa kusema, wa kushindwa kutetea, wa kushindwa kusimamia. Na haya yanatokea kwa sababu mnaweza mkasema nyinyi, sisi tukasema haya hayatuhusu sisi. Tunaweza tukasema sisi, mwenyewe mkasema haya hafanye. Tuna wajibu kama Waislamu kusimamia na kutetea haki za msingi za Waislamu nchini. Kuna uonevu mahala fulani umetokea, Lazima tuende kwa taratibu za sheria mpaka tuhakikishe haki imepatikana. Hili ni dhumuni. Sasa kwa mtazamo wa kawaida, dhumuni hili kwa maweko yake jinsi lilivyo, linaweza kuwa lina athari katika jamii, au labda ni suala tu la usimamizi na watu kujua kwamba haya ndio katika malengo yetu. Yanatokea mambo, lakini watu wanafanya nini? Wanayatazama, wanashindwa namna ya kuyafanyia kazi. Sasa hili jambo ni katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambalo ni sehemu katika mambo ambayo Waislamu wengi nchini hawajui kwamba baraza lao lina kazi ipi. Jambo la tatu ni kuanzisha na kuhimiza tablighi ya dini na kueneza dini katika lugha ambazo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limezitaja katika katiba hii, lugha ya Kiswahili, lugha yetu tukufu ya nini ya dini ambayo ni lugha nini ya Kiarabu, kufanya tablighi, kuanzisha tablighi, kufikisha ujumbe wa Mungu. Hatuna utaratibu tofauti na uhodari wetu sisi wahadhiri ni wapi? Misikitini, kwenye watu 10, 20 waliohudhuria nini jamaa. Lakini kumbe tunaruhusiwa kujikusanya na kwenda kufanya tablighi ya pamoja kama alivyofanya Mtume na maswahaba, kufanya tablighi. Je, ndugu zetu waliopo Mwawaza wamefikiwa na nani kufikishiwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Waliopo Chibo wamefuatwa na nani? Waliopo wapi wamefuatwa na nani? Tuna uwajibu, ni sehemu ya madhumuni ya sisi. Na hata tukienda kwenye vikao vya dini vya nini vya kiserikali, utasikia kunaambia bwana, tatizo la viongozi wa dini hamtoki kwenda vijijini. Viongozi wa Kiislamu, sisi Waislamu tumeishia wapi? Mijini. Wenzetu si ajabu kumuona askofu, kumuona padri, kuona mchungaji anakwenda vijijini kufikisha nini neno, anakwenda na vizawadi zawadi, wanawapata watu kule. Lakini sisi sura zetu hapa tuliopo hapa shekhe ni maarufu katika vijiji vipi kwa kuwafikishia neno la Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo tunaposema Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Shinyanga, MDB mkoa wa Shinyanga, tusijikite tu katika maeneo yetu ya nini ya kazi, lazima tuwe na mpango nini wa pamoja kufanya tablighi, na itapendeza zaidi siku moja inaonekana kwamba kuna timu ya watu kutoka MDB, kuna timu ya watu kutoka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuna timu ya watu kutoka nini Istiqama. Tunakwenda kufikisha neno la Mungu kwa namna itakavyowezekana. Ni wajibu wetu, na Mungu atatuuliza na atashuhudia kwamba angalau tulifanya nini, tulifanya juhudi hizo. Mwongozaji ni yeye, lakini juhudi lazima tufanye nini, tuzifanye. Kwa hiyo tablighi ni katika madhumuni ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu kwa sehemu ambapo neno la Mungu halijafika. Maswahaba tukufu kama wasingefanya hijra, wasingetoka Shinyanga hii, mimi na wewe kwa huko tulikotoka tumekutana hapa, tungepata Uislamu lini? Singeishia huko huko Arabuni. Lakini mpaka huku Uislamu tumeupata ni kwa neema ya watu kutoka. Sasa katika madhumuni ya BAKWATA ni pamoja na ukisha tunaanzisha na kuhimiza tablighi ya dini na kueneza dini katika lugha inayofahamika kwa watu, ni sehemu ya Waislamu. Lazima tufanye kazi hiyo kwa pamoja, tuhakikishe tunafikisha dini ya Mwenyezi Mungu, ni wajibu wetu. Hilo ni la tatu. La nne, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla. Maadili katika jamii yetu, watoto na Waislamu kwa ujumla. Sisi tunaishi hapa mjini, tuna mambo mengi tunayaona hapa mjini, kuna mambo mengi yanaripotiwa hapa mjini yanayokwenda kinyume na maadili. Ni nani anayesemea na swala maadili? Ni letu sisi kama Waislamu. Sisi ndio tuna al-amru wan-nahyu, sisi ndio hivyo. Ile amri za serikali na makatazo ya serikali yanakinzana na amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema ulevi ni haramu, lakini wao wanasema kuna pombe iliyo halali na pombe iliyo nini haramu. Ni vitu viwili tofauti. Yapo mambo mengi. Hili la kusimamia maadili na malezi ni letu sisi. Tarbia, mafundisho ya tarbia katika mafunzo ya dini tunayo sisi, wale hawana. Sasa tarbia inapatikana wapi?
Nani anayesimama kusema mambo ya tarbia malezi? Atasimama siku moja khatibu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu siku ya Ijumaa atazungumzia malezi. Waliopo ni watu 50, nje maelfu ya watu. Hilo neno mlipata muda gani? Kwa hiyo hili jambo ni katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ambalo ni wajibu tulitekeleze. Madawa ya kulevya, mirungi, uvutaji bangi, ubakaji, ulawiti ni vitu ambavyo vimesambaa. Watu hawasali, tusipofikishia inakuwaje? Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna wajibu wa kufanya haya, na ndio malengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. La tano, kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za uchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kupiga vita umaskini. Tunafahamu hii ni sera ya dunia au ni sera ya Uislamu? Ni sera ya Uislamu. Sera ya Uislamu kupiga vita nini? Umaskini ni wajibu. Sasa sisi kama viongozi tumeratibu mipango ipi ya kufanya watu waweze kufanya shughuli za kimaendeleo ili kukimbiza nini? Umaskini. Tusipokuwa na lugha ya pamoja, tusipokuwa na msimamo wa pamoja kuwasaidia watu na kuwashauri watu, tutaendelea kuwa watu duni. Bahati nzuri tunao vijana watumishi serikalini, wasomi wenye elimu kubwa sana za uchumi, za sheria, za mambo chungu mzima. Tunawatumia vipi kiasi ambacho tunaweza tukakusanya kina mama wajasiriamali, badala ya kwenda Finka, badala ya kwenda sijui wapi yale kwenye vile vikundi vya kukopa kwa nini kwa riba, tunaweza tukafanya mipango maalum, wakaitwa kina mama wa Kiislamu wakaelimishwa kuhusu nini wafanye, tukatafuta mpango wa kuwahamasisha namna kufanya biashara kwa njia halali. Leo hii watu wengi wamejiingiza kwenye biashara za riba na watu wengi wanafikia tu wanafilisiwa kwa kutokujua maskini. Lakini hili swala la kusimamia na kuhimiza swala la uchumi kwa Uislamu ni jukumu la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini tunaposema Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa hisia za watu wanaona kama kuna mtu fulani, kumbe ni baraza. Ni nini hapa tulivyokaa, si ndio baraza hili? Si ndio Kiswahili? Hili ni baraza. Hili ni nini? Ni baraza. Kwa hiyo wanapokusanyika watu Waislamu kujadili jambo linalohusu dini, wamekaa kama nini? Kama baraza. Kwa hiyo ni vile vikao vya kuanzia ngazi ya misikiti, sijui kata, wilaya, mkoa na kwenda juu. Haya ni mabaraza yanashughulikia mambo ya nini? Ya Waislamu. Sasa hili jambo la kiuchumi kwa ajili ya kupiga vita umaskini ni sera ya dini, sera Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya watu kufanya kazi ili wapate riziki ya nini? Ya halali. Tuna msukumo upi kama viongozi wa dini BAKWATA? Tuna msukumo upi kama viongozi wa dini MDB Shinyanga kutumia fursa ya kuwajenga watu waweze kufanya shughuli za kimaendeleo ili wakabiliane na umaskini? Haya ni madhumuni ambayo yapo kwenye mwongozo, yanahitaji usimamizi na kufanyiwa kazi kipengele kwa kipengele. Kwa hiyo baadaye kwenye majumuisho tutapozungumza, nitahitaji fikra zenu, ni mambo gani kwa pamoja ambayo tunaweza tukakaa kimsingi tukajadili tukayafanyia mpango kama Waislamu viongozi wa dini katika mkoa wa Shinyanga, baraza MDB na Istiqama, mambo ambayo tutakaainisha, ndio mnaita nini, memorandum of understanding, sio? Yale ambayo tutakayokubaliana haya tutayafanyia kazi kama Waislamu kwa faida nini ya Uislamu, sio kwa faida ya taasisi zetu, kwa faida nini ya Uislamu. Tutakubaliana, halafu baadaye baada ya mizunguko ya taasisi zinazungukia, tutakaa sasa kikao cha nini cha pamoja. Zile rai nitakazopokea hapa, nitakazopokea Istiqama na taasisi zingine, tutakuja tuitane pamoja, tuorodheshe mambo ambayo yatakuwa na msingi wa kufanyiwa haraka, mengine mipango ya taratibu ya baadaye, ili mradi kwa pamoja tulete mabadiliko ya dini. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, dhumuni kufungua, kujenga, kusimamia na au kusaidia kuendesha misikiti Mali za wakfu, huduma za afya na matibabu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA litakavyoona inafaa. Suala la afya, suala la misikiti, si busara sana. Mimi huwa natembea vijijini, isiyo sifa kwa kuwa ni kijiji basi ndio kapatikana kama msikiti katembetembe kimekaa nini ovyo ovyo, alafu hapa msikiti mjini kuna mamisikiti makubwa mazuri ya fahari. Yani kule Uislamu uonekane ni duni, huku mjini uonekane hapana. Tukikaa sawa sawa tukakubaliana, tutaenda kuimarisha misikiti yetu, hata kama ni vijijini, uonekane ni mahala hapa anaabudiwa Mungu wa nani wa haki, papendeze. Ukiangalia makanisa vijijini, ukiangalia na misikiti vijijini, ni vitu viwili tofauti. Kwa haraka haraka mtu anaweza akavutika kuona hawa maskini maskini hamna kitu, huku ndiko kwenye mafanikio. Kwa hiyo vitu ni vitu ambavyo ni sehemu ya madhumuni ya baraza ambayo inatakiwa kama Waislamu tushughulikie masuala haya. Jambo la saba, kusimamia, kuhimiza, kuimarisha na au kusaidia kuweka mipango ya ukusanyaji, utunzaji na utumiaji wa zaka na sadaka kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuinua dini na maendeleo ya Waislamu. Taasisi zote hapa Shinyanga, tunazungumzia Shinyanga, sizungumzii kitaifa. Hizi taasisi zipo, ni taasisi ipi yenye mpango kushughulika na masuala ya zaka au kutoa elimu ya zaka? Ni vitu ambavyo havipo, lakini kwa pamoja kama tutakaa tukakubaliana sisi sote kwa pamoja, inaweza kuwa ni mipango yetu katika mipango ambayo tunapaswa tuifanye kuhakikisha kuweka mipango ya ukusanyaji wa zaka na sadaka, utunzaji na utumiaji wa zaka hizo na sadaka hizo kama alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maendeleo ya nini ya Waislamu. Tukiwa tuna mpango mzuri wa kusanya zaka na sadaka vizuri, badala ya kina mama kwenda kukopa mikopo kwenye vikoba, si wanaweza kukopa kwenye hazina ya dini na wakarudisha? Ni vitu ambavyo vinawezekana, ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Mimi na matumaini muda ni huu, kama tutakubaliana na tukafanya kazi, muda ni huu, tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa kwa dini yetu, na Mwenyezi Mungu atatusimamia na kutusaidia. Ni uthubutu. Mambo mengi Waislamu tunakwama kwa sababu hatuna maazimio thabiti, na Mungu anasema fa idha azamta fatawakkal ala Allah, weka azimio la kufanya jambo alafu mtegemee nani? Mwenyezi Mungu atakupa njia. Kibaya zaidi ni kile tunaumiza vichwa vyetu kwa kuwa hapa tulipo kuna watu wengine wana masters wana nini, basi zile masters zao elimu yake ya uchumi, elimu yake sio ndio anaona kwamba ndio nini njia. Hapana, sisi tuweke mipango halafu tuweke dhamira kuona tunafanya, tutaona Mwenyezi Mungu jinsi atakavyowezesha. Hilo ni la saba. La nane, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuendesha mipango ya utunzaji na malezi kwa watoto yatima, watu wasiojiweza na maskini. Kuna watoto yatima, kuna maskini, kuna wasiojiweza. Waislamu kama Waislamu, tofauti na hao mashirika wenzetu wasiokuwa Waislamu wamefungua mashirika kulea nini watoto yatima. Sisi Waislamu kwenye taasisi zetu kuu hizi hapa mkoani, ni taasisi ipi kati yetu ambayo inashughulika na mambo ya maskini, yatima na watu wasiojiweza? Kila mtu anakufa kivyake, kila mtu anakufa kivyake. Kwa kutothamini hili, pale Kambarage, kanisa lile la kona hapa, kama unakwenda Kambarage, kuna kitu anachokiita sijui compassion sijui. Mnajua kwamba kuna familia nyingi za watoto wengi mpaka watu wengi katika Uislamu eneo letu limeritadi kwa sababu ya Waislamu kutokuwa na msaada kwa watoto. Mtu anafiwa na mumewe au anafiwa na mwanaye alikuwa akimsaidia, watoto wanahangaika.
Wanapelekwa pale, wanapewa uniform, wanatafutiwa wadhamini nje kule, kila mwaka wanapangiwa bajeti ya viatu vya shule, kila kitu. Huu karibia sana unakwenda kwenye mwaka 15 au mwaka 20. Ina maana watoto wasaidia kipindi kile, kuna wengine wamemaliza mpaka nini, mpaka vyuo. Unatarajia mtoto huyu Uislamu wake wa kuzaliwa na aliyeona ya kusaidiwa pale atavutiwa kwenda wapi? Mashirika ya Kikristo wanafanya hivyo. Sisi tunafanya nini? Tuna mayatima, tuna wasiojiweza, kuna maskini katika maeneo yetu, tunawasaidia nini? Au tuna mpango upi? Haya ni mambo ambayo tuiangalie kwa kina, tuiangalie kwa kina, tuone namna gani tunaweza tukajaribu kufanya hili. Jambo la tisa, kusimamia, kuhimiza na au kuweka taratibu na mipango ya hija na umra na huduma zake. Haya mambo watu wanakwenda hija, hatuwezi kujadili sana kwa sababu hija ni wito kwa mtu mwenye uwezo, sawa? Hatuwezi kujadili hija ya kumtaka kila Muislamu aende wakati uwezo hana, lakini katika mipango madhali kuna kuhiji, basi sio kila mtu ana hela yake tuende wapi aende hija. Lazima iwe nini, utaratibu wa namna ya kufanya. Ukienda kule kuna moja mbili tatu, ajue cha kufanya. Sio kwamba Waislamu wote wa Tanzania hawa wana elimu ya hija, basi akae afundishwe. Ukienda kule kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mambo gani akifika kule ayafanye, mambo gani hapaswi kuyafanya kule, ni vitu ambavyo vinasimamiwa katika madhumuni. La kumi, kusimamia, kuendesha na au kusaidia kuweka mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki ya kurithi mali za Waislamu zilizoachwa bila wenyewe. Swala la ndoa, talaka, mirathi na usimamizi wa mali za Waislamu wanayekufa bila kuwa na warithi. Kuna mtu anaweza kuwa ni Muislamu amefariki, lakini hana mrithi. Nikisema hana mrithi, maana yake ni kwamba anaweza kuwa ni mtu aliyosilimu kutoka kwenye upagani au ametoka kwenye Ukristo ukaja kwenye nini, kwenye Uislamu. Akifa kwa mujibu wa mafundisho ya dini, wale ndugu zake waliozaliwa nao kwenye Ukristo hawana haki, sio warithi wake. Sawa? Warithi wa mali ile ni nani? Ni Waislamu. Elimu hii watu wanaijuaje? Matokeo yake mtu anakufa, mali zinakwenda kurithiwa na watu ambao sio haki zao. Sasa au si ndugu yake huyo, huyu ndio kaka yake alifuatana naye, huyu ni babake mkubwa, wanachukua. Sasa hivi vitu, ndoa zinaendelea kufungwa, talaka zinaendelea kutoka, watu wanaendelea kufa, mirathi haijulikani inakwendaje. Hili jambo linasimamiwa, linatakiwa lisimamiwe kwa sababu lipo katika kwa misingi ya Qur'an na nini na Sunna. Lakini hili katika madhumuni tujue wenye dhamana hiyo ni wale wanasimamia kitabu cha nani, cha Mwenyezi Mungu. Na nalizungumza kwa sababu ni sehemu ya nini, ya madhumuni, lakini watendaji wakuu ni wale wenye aya na nini na hadithi. Jambo lingine la 11, kuweka mipango ya kusimamia utekelezaji wa ibada za Kiislamu na sherehe za sikukuu za kidini kama siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikukuu za Idi, sikukuu za mwaka mpya, na inapendekezwa kuwa siku hiyo ya mwaka mpya ya Kiislamu iwe siku ya mapumziko kitaifa. Maswala ya kuhusu sikukuu za Idi, kuzaliwa kwa Mtume ni vitu vingine vimewekwa kwenye nini, kwenye ikhtilafu. Sawa? Haviwezi kuzuia mengine asifanyike kwa sababu wewe hutaki maulidi, au mambo mengine yasifanyike kwa sababu wewe unafunga labda kwa mwezi wa nini wa kimataifa. Ni vitu ambavyo katika nini, katika ikhtilafu. Sawa? Ni misimamo ya ibada ya mtu binafsi. Sawa? Kufunga kwangu mimi kwa kufuata nini ikhtilafu matali, kufunga kwako wewe kwa kufuata mwezi nini unapoonekana popote duniani hakuwezi kuziwia tusiwe na fungamano la kuwasaidia masikini. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, na ujue hiyo ibada ni ya kwako binafsi. Kufunga kwako wewe hakuna athari kwangu mimi, wala kufunga kwangu mimi hakuna athari kwako wewe. Ni vitu vya nini?
vya ibada ya mmoja mmoja kwa namna alivyoamini. Sasa hivi vitu vya design hii vilivyozungumzwa hapa haviwezi kutuzuia sisi tushindwe kuwasaidia maskini, haviwezi kutuzuia sisi kuwasaidia watoto yatima, haviwezi kutuzuia sisi kujenga nini misikiti. Kwa hiyo hili jambo ni katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. 12, kutoa au kupokea misaada kwa ajili ya maendeleo. Kutoa misaada au kupokea misaada kwa ajili ya nini? Ya maendeleo. Kudumisha mila na tamaduni ya Waislamu na ustawishaji wa hali njema za Waislamu Tanzania. Hii ni katika madhumuni pia baraza, mila na tamaduni za Kiislamu, kimavazi, mila na tamaduni za Kiislamu, akhlaqi kwa ujumla. Nasema mila na tamaduni kwa maana nini? Akhlaqi kwa ujumla, namna gani mtu avae mavazi ya heshima, namna gani mtu ajiepushe na mazingira ya kuishi katika kukaa katika vikao au magenge ya watu ambayo hayana kutukana tukana hovyo, kufoka foka, sio katika mila na desturi za nini za Kiislamu. Ni vitu ambavyo vinatakiwa visimamiwe. Nani msimamizi? Ni sisi wenye dhamana ya kuongoza. 13, kuweka uhusiano na ushirikiano katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Waislamu wa nchi nyingine na kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali nchini, kwamba mipaka ya kimataifa imetufanya na Waislamu tuwe na nini na Uislamu wa maeneo maeneo, Waislamu wa Kenya, Waislamu wa Tanzania, Waislamu wa nini wa Uganda. Sasa katiba hii inataka sisi hatuna mipaka ya kidini, sawa? Hatuna mipaka ya kidini, lakini mataifa na nini yana mipaka yao. Kwa hiyo kufungamana sisi kujenga mahusiano Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa Kenya na Waislamu wa Ethiopia na Waislamu wa wapi, sisi kwetu kama Waislamu ni jambo la nini la kisheria. Lakini pia na kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali nchini. Sio mtu kwa sababu ya Ukristo wake tu ndio mtukane, ndio mdhalilishe. Tumesoma tabia na akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyoishi na watu hawa mpaka wakavutiwa kwa tabia nini njema. Hakuwa na lugha za kukaripia, hakuwa na lugha za kashfa, aliletewa zawadi, alipokea, na yeye alitoa nini zawadi, alikopa kwao na alitunza mali. Tunasoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni tofauti na Waislamu walio wengi na mtazamo wao. Huyu kafiri huyu, maana ndio kafiri wake kwa ajili ya kutopata nini nuru. Lakini unafanya juhudi zipi wewe mwenye nuru ili hiyo tochi yako na yeye angalau upate mahala pa ukanyaga? Hapo ndipo tunapofeli. Tubadilike sasa, tujenge mahusiano ya karibu ya amani. Kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia kuhusu haki na wajibu wa nini wa jirani. Kuna mambo mengi sana, mpaka siku moja anasema hakuacha Jibrilu kunihusia kuhusiana na wajibu wa nini wa kutendea haki wema jirani, mpaka nikahisi kwamba inaweza kuja hata amri sasa na jirani awe nani, awe mrithi. Kwa hiyo hili ni katika madhumuni ya Waislamu kuwafanyia wema na kuishi vizuri na watu wasiokuwa Waislamu. Ni sira na sera ya dini, kupunguza makali ya kusema nao, kutumia lugha nzuri ya kusema nayo, kwa tabia njema na akhlaki njema. Hasa wapo wanaweza wakaona hili jambo ni jema, wakaona siku moja, maana mimi nitafanyaje na mimi tuwe pamoja, utakuwa umeleta jambo jema. Haya ni katika madhumuni. La 14, kukopa toka benki na au taasisi za fedha za ndani au nje ya nchi, kukopesha, kununua, kuuza, kuhamisha, kuondosha, kuweka rehani, kujenga na au kuwa na haki juu ya ardhi kwa ajili ya kutimiza shabaha na madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Swala la uchumi, ama mambo ya benki na mambo ya nini ya kiuchumi.
Mambo ya kiuchumi, kununua vitu vya thamani, kujenga vitu, misikiti mizuri, misikiti ikawa na magari, ikawa na vyombo vya usafiri, ikawa na vitu chungu mzima, kujenga mashine za kwa ajili ya uchumi ni katika vitu ambavyo madhumuni. Tusikae tu kama Waislamu tukajua sisi jukumu letu ni ile adhana ikitoka tuje kuswali, baada hapo tuna fantasho fil ardh. Kwa kuna mipango ya Uislamu nao uonekane ni dini yenye heshima, yenye rasilimali zake ambazo zinaweza kuleta heshima na thamani katika jamii. Unajisikiaje Sheikh Saidi, unakwenda kwenye kikao labda kimeletwa na serikali, askofu kaja na BM, mchungaji kaja na cruiser, sijui nani kaja na Mark II, alafu unakuja na nini, na bodaboda, inakuwaje? Haipendezi. Kwani Waislamu tukiwa na magari tukiwa na sisi, askofu anapaki hapo nao anapaki hapo, ni dhambi? Kwa nini misikiti yetu haina magari na taasisi zipo kwa muda mrefu? Kwa nini iwe hivyo? Basi tupate hata gari moja ya taasisi zote. Hii ni gari ya nini? Ya dini, ya heshima. Kama anapatikana kiongozi hapa amealikwa kwenye kikao ambacho kinataka kuonyesha heshima ya Uislamu, gari hiyo ni inatumika kwa shughuli za viongozi, anakwenda mahala kiongozi na heshima yake. Hakuna dhambi. Lakini Mungu atupe taufiki tufanye mambo ya kuleta heshima katika dini yetu. Kwa hiyo ni katika madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. 15, kuanzisha miradi ya uchumi na uzalishaji mali na kuwekeza katika taasisi za rasilimali. Kuanzisha miradi ya uchumi ambayo inaweza kutuingizishia kipato cha nini cha halali, au kujiunga katika uwekezaji. Kuna miradi ya madini mkoa wa Shinyanga una sehemu nyingi na nini zina madini. Kuna ardhi ya kuweza kwenda kulima, maeneo ya kulima mipunga, maeneo ya kuchimba ardhi nini, madini, almasi, dhahabu, kutafuta eneo na tukajiunga, tukawaita wawekezaji. Hakuna dhambi, hakuna dhambi, tutapata. Kwa hiyo haya ni katika madhumuni ya baraza, yanahitaji kama Waislamu tukae tuumize vichwa, tuone hivi kama kuna ardhi inagawiwa makutoliwa huko, sisi tunashindwaje kwenda kupata na sisi ardhi? Halafu wakaja wawekezaji tukashare kupata chochote kwa ajili ya maendeleo ya dini, tunashindwaje? Mbona wengine wanafanya? Mtu binafsi anaweza kupata eneo, kwa nini taasisi Waislamu tushindwe kupata eneo? Yaani mtu mmoja awe na pawa kuliko watu wengi, inakuwaje? Mawazo haya yanabidi tuyafanyie kazi ili tuweze kuwa na mabadiliko katika uongozaji wetu wa taasisi zetu na kufanya Uislamu na Uislamu huwe ni dini bora. La 16, kupokea sadaka na misaada ya vitu mbalimbali kutoka kwa wafadhili wa ndani na nje ya nchi kwa madhumuni ya kuendeleza shughuli za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Misaada, Muislamu amejaliwa, amefanikiwa, maana mimi naleta shilingi milioni 20 hizi kwa ajili ya dini, zinafanya nini? Zinapokelewa. Sawa, iwe ni nje iwe ni ndani, ni vitu vya nini vya kawaida. Hata hapa MDB kama Muislamu anakuja, maana mimi ninakuja kuchangia shilingi 100,000 kwa ajili ya harakati za dini, zitakataliwa? Sasa zinapokelewa. Kwa hiyo hivi vitu vimewekwa wazi kwa sababu ni tamaduni za nini za dini, fanya nini? Kupeana. Na Uislamu umehimiza watu fanya nini? Kujitolea kwa ajili ya dini. La mwisho katika madhumuni ya katiba yetu ni kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Hili neno linaweza kuwa ni geni sana kwenu, lakini ndivyo ilivyo, linahitaji tu, kwa sababu baadaye, unajua sasa, kwa mfano hivi sasa serikali wanataka kuanzisha, sijui wameshafanikiwa, wanataka kuanzisha mpango kwanza kukagua mpaka sadaka za nini, income ya kila taasisi, wanakusanya vipi, wanatumia vipi.
Lakini imewekwa hapa na ndivyo imepitishwa Wizara ya Mambo ya Ndani kipengele hichi kwamba BAKWATA kwa maana ya Baraza la Waislamu Tanzania liwe na mamlaka ya kupata taarifa, kutoa taarifa kutoka kwa taasisi zote za Kiislamu nchini, kupokea taarifa kutoka katika taarifa, kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Hili ndilo dhumuni la mwisho la baraza ambalo watu wanapoliona baraza kwa kutokujua madhumuni wanawaangalia watu. Sawa? Watu wanaangalia nini? Watu hawaangalii nini madhumuni yaliyokusudiwa. Na sisi tunahitaji sasa yaangaliwe madhumuni na afanyiwe kazi. Palipo na madhaifu ya mtu achukuliwe ni nani? Ni binadamu. Lakini kama tutangulia kusema jambo kama hili la mtu kwenda kinyume na taratibu za madhumuni ya kitaasisi sio sababu ya kufanya taasisi nzima ionekane si taasisi. Kwa hiyo haya madhumuni, ndugu zangu, niliona ni vizuri sana kwa namna nilivyoyazungumza kwenu, na kwa dhumuni la ziara yetu ni kuyafikisha haya na kuwa na fikra za pamoja, kufungua milango kuanzia sasa kama viongozi wa dini ndani ya mkoa wa Shinyanga, nini kwa pamoja tunaweza tukafanya ili kuweza kuleta mabadiliko katika mkoa wetu. Mimi kiupande mwingine ni shekhe, lakini tangu nimepewa nafasi hii sipendi sana kuzungumza mambo ya nini ya ushehe, kwa sababu ndani ya taasisi inayoongoza kuna chombo cha baraza la nini la mashehe lenye kufikisha. Kwa hiyo huwa nachomekea chomekea katika mambo ambayo nataka kuyapa nguvu, nazungumza, lakini sizungumzi kama shekhe, nazungumza kama mwenyekiti mtendaji mkuu wa baraza katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndiyo madhumuni ya baraza letu. Kama nilivyosema, nitaomba nitoe na katiba hii na nyinyi mpate fursa ya kuangalia mfumo wa uongozi wa baraza na madhumuni. Sawa, mfumo wa uongozi wa baraza kwa ngazi zake na madhumuni ya nini ya baraza, na kila ngazi imepewa majukumu ya nini wafanye. Kwa pamoja tunaweza tukashirikiana na kuweza kuhakikisha tunaleta mabadiliko katika mkoa wetu. Naomba nikabidhi katiba hii, alafu baadaye tuanze na mjadala wa jumla, Sheikh, inshallah. Hii katiba yetu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tunatekeleza kwa mujibu wa Mheshimiwa Mufti kiongozi aliyotoa mwongozo, na yeye ametoa mwongozo na kufuatilia. Mufti hana mipaka ya kwenda mahala popote, kama mnavyofuatilia. Kila mahala palipo na shughuli za Uislamu anakwenda kama kiongozi wa nini wa Uislamu, na anashiriki na anasimamia. Kwa hiyo na sisi ni wajibu tufanye hivyo ili tuweze kwenda sawa na maelekezo ya dini. Taasisi zipo kwa sababu ya kujipa uhalali wa kufanya mambo yetu chini ya kivuli cha serikali, lakini Uislamu ndio nini? Ndio msingi. Mheshimiwa, kwa haya machache naomba niwasilishe. Madhumuni yatakutwa humo humo kwenye nani, lakini si vibaya hizi peji ngapi hizi ambazo tumezinani nikakabidhi na hizi kwa urahisi.